Kwako Mr. hapo Mikidadi, jina kubwa hilo Miki.
Mhm.
Tuambie.
Mimi first degree ni nataka nisome MBBS degree ambayo inakuwa ni Bachelor of Medicine, Bachelor of Surgery.
Okay.
Alafu kwenye master huko naweza kuspecialize katika mambo ya brain surgery.
Hizo ndo dream zako. Inshallah khair, Mungu kajalia hayo mambo mazuri. Na pembeni hapa tuko na huyu gentleman. Mambo, hebu niambie.
Safi.
Wanakuita Mikidadi, sio?
Ya Mikidadi.
Unapatikana Lumumba wewe, si ndio?
Ndio.
Na kupasi kwako kwa masomo ya sayansi na kuingia kwenye top 10 hiyo ya masomo haya ya sayansi, umekupokea vipi Mikidadi?
Kwa kweli kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amenijalia kufika katika level hii. Matokeo haya nimeyapokea kwa furaha sana kwa sababu nilikuwa nasoma sana na nilijitahidi na ni matokeo ambayo kwa kweli nastahili kupata.
Okay. Wewe kwa jitihada zako unahisi kwamba umejitahidi pia, yani zimeweza kufikisha hapo ambapo uliko.
Mhm. Yeah, ndio.
Vipi ushiriki wako na baina ya wewe, kwa sababu tunavyoishi wakati tunasoma tunaishi pia na jamii ambayo imetuzunguka, kuanzia wazazi, watu ambao wametuzunguka na mambo mengine. Uliweza kunini vipi, yani kubalance vipi mpaka kiasi cha kwamba hata ukaweza bwana, mimi na concentrate na huku na mwisho wa siku hapa nimekuwa winner?
Mimi ilikuwa sio sana, nilikuwa na yani kuwa nje yani sana, nilikuwa na concentrate zaidi katika mambo ya kusoma.
Wazazi walikuwa wanakusaidia vipi?
Wazazi walikuwa na nafasi ya wazazi walikuwa wanasaidia sana katika kunipa muda, walikuwa wananipa muda mwingi zaidi kwa ajili ya kusoma.
Nafasi ya wazazi ya.
Kama masuala yale ya kutumatuma sana ilikuwa sina wakati ule ambao nilikuwa nasoma, yani wakati ule ambao nilikuwa nasoma. Alafu vile vile walikuwa wakinisupport sana katika masuala ya fedha ambayo ilikuwa zinahitajika mashuleni, vile vile katika masuala mengine ya kununua vitabu na vitu vingine, walikuwa wananisupport katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri tu.
Kitu gani kilikuwa kinakukwaza wakati unasoma? Unajua kila mtu anaposoma ana changamoto mbalimbali ambazo zinakuwa zinamkabili. Nini ambacho kilikuwa kinakukwaza wewe?
Changamoto ya kwanza mimi ambayo ilikuwa inanikwaza ni topic zile zilikuwa ni nyingi sana katika upande wa science huko. Sasa katika mfano katika biology, physics, topics zinakuwa ni nyingi sana na ukiangalia muda wenyewe inakuwa ni miaka 2 tu.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni challenge kwangu, lakini niliweza kuitatua kwa kusoma tuitions, kwa tulikuwa tunapata ule muda wa kusoma zile topics za mbele zaidi. Kwa yani 5 months before next exam nilikuwa nishamaliza topics zote.
Yaani kwa muda gani yani ambao ushamaliza topic? Ina maana syllabus yote ulikuwa nayo mkononi?
Nilikuwa nishamaliza wakati huo.
Aha.
Alafu kitu kingine labda naweza kusema ilikuwa ni vitabu, yani zile reference mbalimbali ilikuwa nyingine baadhi yao nilikuwa sina. Kwa hiyo nililazimika kuazima kwa marafiki zangu wengine, na sometimes nilikuwa naenda library ili kuweza kupata different ideas katika different references.
Okay. Ilikuwa iko hivyo. Na siku ambayo umetangazwa Bwana Mikidadi kwamba wewe ni mmoja katika washindi ambao umeingia kwenye top 10 ya Tanzania hususan kwenye masomo ya science, ulipokea vipi nafasi hii?
Kwa kweli nilipokea kwa furaha sana.
Kama
Kwa sababu unajua sio jambo ambalo
furahi kwa namna nyingi. Kuna mwingine anawezekana akalia, mwingine anafurahi tu hivi, mwingine akaswali, mwingine. Furaha yako ilikuwaje? Kwa sababu furaha ina namna yake, unajua iko hivyo. Wewe uli nafasi.
furaha yangu mimi kwa kweli nilimshukuru Mwenyezi Mungu yani kwa katika nafasi hiyo, kwa sababu hii ni nafasi ambayo sio mara nyingi kuja kwa upande wa Zanzibar.
Okay.
Imepita miaka mingi tu kuja nafasi kama hii. Kwa kweli nilimshukuru Mungu sana.
Okay.